Ndani ya historia ya anga yapo matukio ya kushangaza ambayo hayawezi kuelezwa kwa akili ya kawaida. Mojawapo ya matukio hayo linatokea usiku wa baridi, Januari mwaka 1948. Ndege kubwa ya abiria Star Tiger ikibeba roho 31 inapaa juu ya anga kwa safari ya kawaida kuelekea Bermuda. Lakini kilichotokea dakika chache kabla ya kutua kimebaki kuwa moja ya mafumbo makubwa zaidi ya zama hizi. Hakuna dhoruba, hakuna dalili ya hatari, hakuna ishara ya dharura. Kisha ghafla tu ndege nzima inatoweka kana kwamba imefutwa na mkono usioonekana. Watu 31 wamemezwa na anga la Bermuda Triangle, na hadi leo hakuna mabaki, hakuna ushahidi, hakuna majibu. Ni kana kwamba Star Tiger haijawahi kuruka kabisa. Karibu katika kisa hiki cha kushangaza, siri ya ndege iliyopotea gizani bila kivuli cha majibu. Mimi ni Mwalimu Desire Profesa, hii ni Utafiti Media. Karibu.
Utafiti Media Sound.
Mwaka ni 1948, miezi michache tu baada ya vita ya pili ya dunia kumalizika. Dunia bado inakumbuka huzuni ya vita, lakini anga la usafiri linaanza kurudia hali ya kawaida. Katika kipindi hiki, kampuni ya ndege ya British South America Airways inapanga safari ya kawaida kutoka Azores kuelekea Bermuda kisha kwenda Jamaika. Jina la ndege hiyo ilikuwa Star Tiger. Ilikuwa ndege ya kisasa kwa wakati huo, aina ya Avro Tudor 4 ikiwa na mabawa mapana, injini nne zenye nguvu na uwezo wa kubeba abiria hadi 30. Siku hiyo, Star Tiger ilikuwa imebeba watu 25, 11 wafanyakazi wa ndege na 14 abiria, akiwemo Air Marshal Sir Arthur Coningham, kamanda wa zamani wa Royal Air Force. Mnamo usiku wa tarehe 29 Januari, ndege iliondoka kutoka Santa Maria huko Azores ikielekea Bermuda. Iliripoti kuwa hali ya hewa si shwari kabisa. Kulikuwa na upepo mkali na mawingu mazito, lakini siyo hali mbaya inayoweza kuizuia ndege ya kijeshi kama Star Tiger. Majira ya usiku wa manane, ndege ilikuwa imefika karibu kabisa na Bermuda ikiwa ni saa chache tu kabla ya kutua. Ilituma ujumbe wa kawaida wa mawasiliano ikiripoti kuwa iko umbali wa kilomita chache kutoka kituo cha Bermuda. Hakukuwa na dalili yoyote ya hatari, lakini baada ya ujumbe huo, kimya kabisa. Star Tiger haikufika kamwe. Haikutuma tena ujumbe. Hakukuwa na ishara yoyote ya shida, hapakuwa na miito ya dharura. Ndege ilipotea ghafla kana kwamba ilimezwa na anga la usiku. Kwa siku kadhaa, operesheni kubwa ya uokoaji ilianzishwa. Meli, ndege na vikosi vya wanajeshi walitafuta angani na baharini, lakini hakuna kitu kilichopatikana. Hakukuwa na kifusi, hakuna mabaki, hakuna mabaki ya mwili wa binadamu, kana kwamba ndege haijawahi kuwepo kabisa. Ripoti rasmi ya uchunguzi ya serikali ya Uingereza ilishindwa kueleza kilichotokea. Iliishia kusema hivi: hatuna ushahidi wa nini kilisababisha ndege kupotea. Hatuna msingi wa kuamini kwamba kulikuwa na hitilafu ya kiufundi au ya kibinadamu. Ndege hiyo ilitoweka kwa njia ya ajabu. Je, nini kilitokea kwa Star Tiger? Je, ilivutwa na nguvu za kiajabu ndani ya Bermuda Triangle? Je, kuna milango isiyoonekana inayomeza vitu? Au ni nguvu za sumaku, majaribio ya kijeshi au hata viumbe wa ajabu kutoka ulimwengu mwingine? Mpaka leo, tukio la Star Tiger pia limebakia kuwa moja ya mafumbo makubwa kabisa ya anga la Bermuda Triangle. Kisa cha kupotea kwa ndege nzima bila onyo, bila sauti, bila chembe ya ushahidi. Hebu tuambie katika comment, wewe unadhani ni nini kilipoteza ndege hiyo ya Star Tiger? Ubarikiwe tena ufanikiwe.